Wewe uliambiwa nini baba?
Mtume, mimi nilipoenda kwa mganga akanipa sharti ili nipate utajiri.
Ah. Sharti gani?
Akaniambia eti anataka kidevu cha mzungu au kioo cha mzungu. Nikamwambia hiyo haiwezekani.
Rudia.
Anataka kidevu cha mzungu.
Kidevu?
Ndio.
Cha
Cha mzungu au kioo alichojiangalizia mzungu.
Kioo.
Nikamwambia pia lakini hiyo haiwezekani. Sasa lakini mpaka kufika kwa mganga mke wangu alikuwa anaumwa. Nilimpeleka akawa anadondoka mapepo.
Ah.
Ilikuwa nani anadondoka ila sikugundua kama ni mapepo. Alafu akaniambia na uchumi wako umeisha, natakiwa utajirike. Kwa baada
Wewe utafute kidevu cha mzungu au kioo alichojiangalia mzungu.
cha mzungu au kiangalia mzungu. Nikamwambia hiyo haiwezekani. Sasa kilichonishangaza kabisa lile tukio, hata ukiwa umevuta bangi huwezi kufanya. Akanipeleka polini mimi na yeye.
Hata ukiwa umevuta bangi Huwezi kufanya.
Huwezi fanya. Ndio. Akanipeleka polini mimi na yeye. Tulipofika polini kule alikuwa na nguo hii nyeusi kaniki.
Kaniki.
Akaizungusha hivi alafu akaniambia hivi, umeona huo mti? Nikamwambia ule mti mkubwa eh. Lile tawi umeliona? Nikamwambia hili limekaa kama mpanti. Akasema eh. Yaani ni refu ule mti, hata ile tenti ni dogo.
Eh.
Akanifunga kitambaa Usoni.
usoni.
Alafu akaniambia pita hizi miti zote uende paka kwenye ule mti, ufikifika upande Upandilie utajiri wako mwenyewe.
Upande juu.
Na Mungu alivyo ajabu alimwaibisha, nilipanda mpaka kule juu, akafika akanichanja chale zake kule, akasema lakini hili zoezi hamna mtu ambaye aliwahi kufanikiwa kufika hii level. Na kushuka nikashuka tena mpaka kufika kwake kwa mganga akiwa amenifunga vile vile bila kugeuka nyuma. Lakini mpaka leo sikuwahi kutajirika zaidi hapo, matatizo yalizidi.
Tunaangusha ufalme wa waganga kwa jina la Yesu.
We cast down the kingdom of witches in the name of Jesus.
Ndio.
Yes.
Maisha ya watu yanateseka sana.
People's lives are suffering.